Chama muye werara. Ozi chama. Chama muye werara. Ozi chama. Chama muye chepara. Ozi chama. Chama muye kidango. Ozi chama. Chama muye arte. Ozi chama.
Mimi siwezi kuwa warrior tena. Kama kila mtu ameniweza hapa kwa nguvu, kuna maana gani mimi nikae huku? Heri mimi niende Kacheliba nisomee upadre. Babangu ananilazimisha kuoa lakini mimi sitaki kuoa.
Lazima.
Babako ako sawa. Hata sisi hapa tuliambiwa tuoe na tuende tuchunge ng'ombe huko Uganda. Wewe lazima uoe. Wewe lazima uoe bana. Oa bana. Sisi tutaoa bana.
Mimi mwenyewe ngale jana kanya.
Aha. Atale lele gide. Aka kosa na ngalio na ba garjin ne.
Mungkin maya ngale.
Ah.
Baba, kuna maneno nilikuwa nataka kukuambia. Nilikuwa nataka kwenda kusomea Kacheliba nikuwe padri.
Sasa wewe ni mtoto mmoja. Utaenda kusomea, si mimi nataka uoe ndio watoto nini upate bibi ndio anisaidie watoto. Unajua hiyo mshahara itakusaidia.
Atoa ng'alechoni.
Hiyo mshahara itakusaidia. Utaoa hiyo mshahara.
Lakini baba, sitaki kuoa wasichana, bado mimi ni mdogo.
Hapana. Wewe ni mtoto mmoja, lazima uoe kabla wewe mdogo.
Aai.
Ndio uzae watoto wengi.
Lakini baba, nataka kwenda kuwa padri kwa Kacheliba.
Ama uliongea na mama yako maneno?
Naam.
Kwa nini?
Wewe kijana, unataka hii boma ipotee, boma hii ipotee yote.
Unataka kupotea? Hakuna. Tunaenda hata tunaenda saa hii kuangalia ng'ombe.
Wewe unataka kuoa bibi wawili watatu.
Kuchunga ng'ombe yena voi. Ng'al chini toleni kakemwa cha pat kila kinyi kiwenya chei kusomeo ng'alechina le choina voi. Ye pat chungana ng'ombe ate ye kensheni nyoru moneku kiwecha pich.
Anyoru na muona ngale jinyani.
Aa kepelecha nyini wenyi nyorunyi wekany le
Ako lenyo na tai yani makesi
Mimi nataka huyu kijana twende tuonyeshe maisha vile inaenda. Hii maneno ya kusumbukana kwamba watu unaenda kuwa padri, itabidi sasa
kekonecha nyu pat kany
Ye non ke macha mata mtemon tangulo bi kang.
twende, hebu twende tuonyeshe, twende tuonyeshe.
Ko ngonyo.
ong'unyi.
Kalaman. Umacha ji yara ke chuko ko lor.
Aai. Recha kepim moneku wena tesacha ai.
Ai. Ai.
Lakini baba, mimi sitaki kuoa, nataka nikuwe padri.
Wewe ni mtoto mmoja.
Wa.
Si niwaambia wewe ni mtoto mmoja. Nitakana wewe usae.
Bwana kijana, bwana usikii baba yako.
Lencha kuka otini kakipchinyi moneku korena ketenitunyi monecho pichini komete chete komitete aai menyu le
Sikia baba yako.
Lemanga la chipapiche.
akong'a nyu.
Hii ni nyumba yako. Na nimeleta wazee wamebariki. Na hii ndio utasalia watoto yako yote. Na hii watoto itapanua boma yetu. Nasikia?
Kabisa kabisa.
Hii nyumba sasa nimekupea. Hapana, wachana hiyo maneno ya kwenda Nini kwa upadri?
Kechamacha voi.
Wewe ni mtoto mmoja. Nani atanisaidia kwa hii boma? Hakuna mtu atachunga ng'ombe, hakuna mtu atachunga mbuzi.
Chunganua mingi.
Mali iko mingi. Unaenda kufanya nini? Unataka kupotea. Kuna hii msichana ya nani?
Hata amechanga nyumba yao mwingine.
Ya Domojoni. Hii inaitwa Jeptoo. Si unaona, unajua hii msichana?
Na ameoa msichana tena ya Loretta ingine moja. Hiyo kijana ako bibi.
Oh, hiyo ndio.
Mimi mtoto wangu anaenda shuleni kisha anaenda anakuwa padri.
Kikechamacha wena kuko, kikechamacha wena tini kewenyi yakwu tich keyakwu ye tich le karta kayini toleni ye nyu mukaye nyu papongu nyu lo okeshowu nyu kong'u nyu nya.
Mtoto wangu hapana, hapana, nimekataa.
Machamaye wole patiri woni mwoghei lo chi nyi le
Nimekataa, nimekataa.
Bwana usisikiange ya mama.
Nimekataa. Nimekataa.
Ambia kijana aoe kama ile ule wangu walioa juzi amechanga nyumba ingine, sasa hata ameoa ya bibi mwingine, ako anachanga nyumba yake hiyo ingine.
kochomunyi wena kokeshowu
Mtoto wangu aoi, anakwenda shuleni kusoma kisha aje awe padri.
Yaani wewe unataka tukue watatu hivi tu.
Hapana, mtoto wangu hawezi.
Hapana, hii mtoto ni moja. We usiruke maneno yangu.
Una
Wachana na maneno yangu.
na usikia baba yako, hapana sikia ya mama yako.
Hii ni nyumba nimekupatia na tumebariki.
Mtoto ni yangu pia. Mtoto ni wangu.
Hapana.
Hawezi akaoa saizi, hawezi.
We rudi.
Hapana.
Rudi tu. We wachana sisi. Nimekuja na wasi hapa.
Lakini nimekataa kwamba mtoto wangu aoi, anaenda shuleni.
Na ataoa, na ataoa.
Na usisikie ya mama.
kikechama
Mimi nilioa mama yako na nimekuzaa mtoto mmoja. Sasa nataka uoe. Tukue wengi. Alafu kuna wengine sasa anichungie ng'ombe, si umekuwa kubwa. Wanichungie mbuzi. Sasa mimi naenda mbuzi wazi gani?
Rafiki yangu kweli na ni kweli. Kwa sababu ataka hii kijana yako atakaa namna gani kwa hii kijiji yote, na unaona marafiki yake wote wameoa. Anataka kwenda kwa padri.
Si ndio nimeanza kujengea nyumba sasa.
Sio ni kwenda kupotea potea.
Sasa mimi nataka uende uchunge ng'ombe, ndama ikae pande ile nini ndume ikae, alafu hii ikijaa sasa nitakubalia uende kwa upadri.
Ndume 50 ndio mzee anataka.
Alafu sasa mimi nakaa na bibi yako nyumbani. Unaenda nini? Unaenda tu malishoni huko. Utapata mtoto ukikuja unakupata bibi yako yuko nyumbani. Alafu hii ng'ombe ikijaa kwa hii boma hivi, si unaona sasa hata ng'ombe yetu huko huko imeanza kwa mingi. Sasa utaenda huko ukae huko. Na hii mshana hii tayari nimeshaomba. Nasikia wachana na hii maneno ya padri kwanza. Jaza ng'ombe yetu, nini, chunga ng'ombe yetu. Wewe ni mtoto mmoja, hakuna mtoto mwingine.
Lakini
ng'alya
Unaona hii?
baba, siwezi, sitaki kuoa, lakini naweza wanunulia ng'ombe ijae shamba yote, lakini siwezi oa. Nataka nikuwe padri.
Hapana, hii ya kununua sasa itachukua muda.
Naona kijana asikii maneno.
Sasa hii unaenda malishoni huko. Unaona huko Uganda huko nyasi iko mingi na hii ng'ombe yetu 20 inasaa na inakuwa mingi. Nimechoka kuchunga. Shangaa hii mama kabisa. Hii mama nimeoa yeye moja na amenisalia mtoto mmoja. Sasa mimi nataka nikae namna gani? Anataka kunitawala. Na mimi nashangaa, nataka mtoto wangu akae bila kuoa. Na mimi ndio mwenye boma na mtoto wangu mimi nataka aoe. Na hii mama anataka nikaje? Nilisaa ndio mtoto asae. Sijui sasa hii mama namna gani. Lakini sasa nitaamua maneno yangu peke yangu. Wachana na hii mama kabisa. Nataka nikose watoto. Na mimi na mtoto ni moja. Kwa nini?
Kesowintonyi ng'alechu wena lo mominye kigh nyomi montonyo ka mukoi choni kulumunyi pat ng'al toe keporchi pat ng'alete.
Ndio mimi nakwambia rafiki yangu. Huyo kijana na mama yake, unaona mambo yao, mimi naona mama ako anapoteza hii kijana kabisa. Lakini ile mambo tunataka tufanye ni kwamba tunataka ile kitu tu utafanya.
Ndio huyu kijana akuje tu akue kiongozi kwa hii boma. Wewe utafanya kitu moja. Hii kijana ndio akikaa na mama yake, afadhali ni kuhamisha hii kijana aende kwa huyo mjomba wake.
Na ng'ombe si anaenda kuchunga ng'ombe.
Aende kuchunga ng'ombe huko mbali. Ndio akikaa hapa wanafunzwa hiyo maneno ya kwenda kuwa bada.
Ala. Hii mimi nataka kijana wangu aende akae mbali na mama.
Kwa sababu akizidi zidi kukaa hivi ataambiwa. So unajua huyu kijana alikuwa anakataa kabisa kwamba hataweza kuoa, hata oa. Si uliambia kweli hata oa. Sasa ile kitu iko hamisha hii kijana.
Na huyu mtoto wangu, na wakimtorokesha wamfiche Uganda, nitampata aje? Nitatafuta namna ya kumsaidia. Huyu nitamchukua na nimpeleke kule Kacheliba kwa kanisa. Siwezi nikakubali wampotoshe. Hawezi oa leo. Hii maneno nitafanya aje? Mimi lazima mtoto wangu aende kanisani, awe padri jinsi alivyoamua. Nitamtolea mwana wangu huyu mmoja. Siwezi nikakubali mtoto wangu akaoe sasa hivi. Nitamtoa kanisani. Nitahakikisha nimempeleka kanisani hadi afike kule, nimwache na padre. Siwezi kubali akaoa saa hizi. Aende kule mbali kuchunga ng'ombe? Hapana. Lokedi, nakuuliza hii mambo ambayo unasema unataka kwenda kanisani kule Kacheliba ukuwe padre, ni ukweli ama utafika kule uniangushe?
Ndio. Mimi nataka kuwa padri, sitaki kwenda kuchunga ng'ombe huko.
Umeona vile baba yako amenisumbua hapa akitaka uende uchunge ng'ombe, na ukifika kule uniangushe, mimi nitafanya aje? Kwa hivyo nataka ukifika kule Kacheliba uhakikishe ya kwamba umekuwa padri jinsi ambavyo umeamua. Sawa sawa, usiniangushe. Nataka nimtafute katekista Joseph, sawa sawa, ambaye atakupeleka kule kanisani na kuendeleza na mpango yako. Kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hivyo haya, nenda ukajipange.
Sawa.
Harakisha.
Mama Rodi. Mama Rodi.
Hey! Niko huku.
Mtoto yuko wapi?
Lokedi amekuwa na wewe hapa.
Wapi?
Si mlikuwa mkizungumza ukimwonyesha nyumba?
Mimi nataka mtoto wangu.
Hapana, umekuwa na Lokedi ukimwambia kwamba unataka aoe.
Hebu tuangalie nyumba hii.
Lokedi hayuko hapa. Mimi niko napika chakula.
Uliweka wapi? Uliweka wapi?
Wewe umekuwa na Lokedi na usikuwa umepeleka mtoto wangu Uganda.
Mimi nataka mtoto wangu. Wewe. Wewe. Wewe.
Isikuwa umempeleka Uganda kuchunga ng'ombe.
Mimi nataka mtoto wangu saa hizi tu. Mimi nataka mtoto wangu.
Mtoto wangu anatakana aende shuleni aje awe padri.
Ulisana nani? Ulisana nani?
Wewe ndio baba yake.
Alafu mimi nataka mtoto wangu aoe.
Lakini mtoto wangu anatakana asome aje awe padri. Mimi sitaki mambo ya kuoa.
Na hiyo padri ndio nini?
Anaoa nini hapa saizi kijana mdogo?
Padri ndio nini?
Anaoa nini kijana mdogo? Mtoto wangu aoi, anaenda shuleni kusoma.
Mimi nataka mtoto asae.
Mimi sitaki mambo ya kuzaa, nenda ukatafuta wanaozaa. Mtoto wangu anaenda shule aje awe padri.
Nilisaa mtoto wangu ndio aoe.
Hapana. Sasa mimi nahitaji mtoto wangu.
Mimi
Nitolee Lokedi saizi hivi hapa.
uliweka wapi mtoto wangu? Naenda soko nikipata mtoto wangu hakuna. Utaona mimi.
Utafanya nini? Mimi nataka nijue kama umepeleka mtoto yangu Uganda. Tutasimama kwa polisi. Nitakustaki.
Kama ulisaa.
Nilizaa. Mimi ndio mama ya Lokedi.
Hakuna sasa. Mimi nataka mtoto yangu.
Mimi ni mama ya Lokedi.
Naenda kacheliba nikampata mtoto, nisipopata mtoto yangu nitakuja fukuza nioe bibi nyingine.
Aha, utafanya nini? Oh, huyo bibi, lakini mtoto wangu hawezi akaenda kuchunga ng'ombe huko Uganda. Umuoe kabisa.
Nimeamua sasa kwenda kusomea upadri Kacheliba.
Vijana yangu, naomba mtusindikize tupite kwa huu msitu. Mtusindikize.
Omelengro. Melengro nyamani wara. Iborego to kude barrio. Bangolo jeni dalaya. Omelengro. Oh yeah yeah. Oh jeni kokoi. Melengro nyamani wara. Yera. Iborego to kude barrio. Yellow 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 bongopul. Yellow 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 yogo nyebul, yogo nyebul. Melengro nyamani wara. Iborego to kakala.
Vijana yangu, asanteni kwa kutusindikiza. Nyinyi mmeamua aje? Mmeamua kusoma kama Lokedi. Asanteni sana vijana kwa kutusaidia mwendo huu. Lakini ningeomba kama mngeungana na Lokedi katika kwenda shule. Ha? Mnangoja kwanza yeye aende alafu mtakuja. Tafadhali nawaomba muungane naye katika masomo. Sawa sawa. Elimu ni nzuri sana inakusaidia.
Sisi kama mawaria bana hatuwezi pita hapa.
Wapi hapo?
Hapa hivi hapa.
Kwa nini vijana yangu? Kwa nini vijana yangu?
Hatuwezi pita hapa, hatuwezi pita hapa.
Mngetufikisha kule Kacheliba kwa shule.
Lokedi kama unaenda ndio Kacheliba. Ndio Kacheliba hiyo.
Karibu tufike kwa mlima ule. Yule katekista. Nenda haraka. Katekista Joseph.
Yes, Mama Lokedi.
Habari gani?
Salama sana.
Habari ya leo.
Salama sana. Lokedi, habari yako?
Tuko na shida sana katekista. Tunafukuzwa na mume wangu.
Kwa nini?
Anataka kuchukua kijana wangu Lokedi ampeleke Uganda akachunge ng'ombe. Kisha amtafutie mke.
Oh, pole.
Na kijana mdogo hivi anataka kusoma aje awe padri.
Pole. Unataka kuwa padri?
Tumehangaika sana, tumekuja mbio hata hatujui kama anatufuata.
Ah, msijali, msijali. Karibuni, wacha tuweze kuketi chini tusemezane kidogo. Lokedi, unataka kuwa padri? Aha, hiyo ni mzuri sana. Kama naam.
Katekista, Lokedi anataka kuwa padri. Kabisa, hiyo nimemuuliza mara nyingi sana na amesema ndio. Sijui kutakuwa aje, tunahitaji tulipe kitu ama tufanye nini? Mipango iko vipi?
Hapana. Kwanza Lokedi amefanya mtihani ya form 4.
Hajamaliza ndio anataka wamchukue wampeleke akachunge ng'ombe ati asisome.
So kama hujafanya kidato cha 4 na roho yako inaona ya kwamba ni vyema ukuwe padri, tutakuchukua tukupeleke mahali ambapo utakaa usome ufike kidato cha 4. Alafu ukishapata hiyo C+, tutakutafutia shirika nzuri ambayo wewe unaenda kusoma kwa nini? Padri. Kwa sababu ukijitolea kuwa padri ni jambo muhimu sana.
Asante katekista.
Utakuwa unatendea Mungu kazi nzuri. Lakini kitu ambaye nataka nikwambie kwamba katika dunia kuko na changamoto nyingi sana. Lakini kama umejitolea kama padri, kuishi katika maisha ya upadri, Mwenyezi Mungu atakupa nguvu, Uweze kupitia changamoto hizo zote.
So Lokedi, hapa ndipo tunafaa kufanyia maombi. Mwenzako wako hapa walikuwa na shida kama zako, lakini hapa ni mahali patakatifu. Naona hapa maandiko ya kwamba moyo wangu wamtukuza Bwana na roho yangu inamshangilia katika Mungu Mwokozi muumba wangu. Hapa ni mahali patakatifu Lokedi, tutapewa viatu vyetu, alafu tutapanda juu kwa sababu hapa ni sehemu ya maombi. Hao ni wenzako, unaona katika maombi. So Lokedi huyu anaitwa Peter, huyu anaitwa Paulo, huyu anaitwa John, huyu anaitwa Andrea na huyu anaitwa Michael. So huyu ni Lokedi
Ambaye ameamua kuwa padri lakini hajamaliza kidato cha nne. So atajiunga pamoja nani amalize masomo yake. Akishamaliza kidato cha nne ataingia katika shirika la upadri. Salamia wenzako.
Asanteni sana vijana yangu, msome kwa bidii, muishi na Lokedi vizuri na mfanikiwe baadaye. Asante katekista.
Karibu.
Asante sana. Wacha mimi nifike nyumbani.
Haya, sawa. Umefika nyumbani tuachie Lokedi, ako mahali safe.
Asante. Asante sana.
Haya, karibu.
Tunaenda njia msalaba. Tukishaenda njia msalaba, Peter ambaye ndiye huyu hapa atakupea uniform uvae, alafu tuingie sasa masomo. Si hapo iko sawa? Okay, sawa sawa. So tutaenda njia msalaba kwa sababu saa imefika. Tukishamaliza njia msalaba, then tutajumuika pamoja na nani? Okay. Sawa sawa.
Madam, habari ya leo?
Nzuri sana.
Tumeleta mwanafunzi wetu Lokedi ambaye atakuwa member wa hii darasa.
Yes. Okay.
So I feel comfortable.
Yes, Lokedi, you are very welcome to our class. Have a seat at the back. So the rest of the class, give mpe Lokedi ample time.